Hamisa, unajisikiaje leo kuwa mke wa mtu?
Najisikia vizuri sana. Yes, alhamdulillah.
Azizi, say something about today.
I'm just happy, and then what I can say is thank God.
Where did you guys meet?
In South Africa, yeah.
Then what happened?
She was like something had happened to my life, like when I see her, she give me straight this hot. Oh,
Salehe inatosha jamani.
yeah.
Why Hamisa?
Why? Because since the first time I met her, I was sure she was the one I will marry. Because
Chochote cha kumalizia Hamisa kuhusiana na siku ya leo?
Kwanza kabisa napenda kushukuru Mwenyezi Mungu, napenda kushukuru familia yangu, napenda kumshukuru mume wangu. Yes, I'm very happy. So sina maneno mengi sana. All that I can say right now is alhamdulillah. Yes.
Mahari ni wewe ulichagua ama mama alikuchagulia?
Si wajomba ndo alijibu barua, niache.
Yaani unajua tangu hii inaanza nilikuwa naona kama niko kwenye njozi. Kiasi kwamba jinsi gani ambavyo vitu vingi tumepitia. Lakini mimi kitu changu kikubwa gani kimoja tu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amemfikisha leo mwanangu kashakuwa Mrs. Aziz Ki original. Hakuna mwingine, ni mmoja.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi ninachosema ni kumshukuru Mungu sana. Nampenda sana Azizi mkwe wangu, hicho ni kitu ambacho natamani kila mtu ajue jinsi gani ninavyompenda. Na nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu kila siku alete mkwe ambaye tutakuwa tumebond, yani familia. Yani yeye na sisi tuelewane, tupendane. Yani ndio nilichokuwa namuombea Mwenyezi Mungu mwanangu siku zote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu wakati wake huu umefika, kaniletea mkwe sahihi, ananipenda mimi, penda Hamisa na watoto wake wote.
Mama, siku ya jana mahari ilifanyika na tunataka tusikie kutoka kwako mama. Jana mahari ilikuwa ni shilingi ngapi na ng'ombe wangapi haswa ndio ambao walitolewa kama mahari?
Nadhani ilikuwa live, kila mtu amewaona ng'ombe jamani, wale wamesimama.
Ng'ombe walikuwa wangapi?
Ng'ombe walikuwa I think gari mbili walikuwa wameenda kwa mama yangu, basi nilikuwa alishaniambia kwa sababu walivyoleta mahali tulikubaliana nataka ng'ombe. Kwa hiyo kwa mama yangu kule tayari mapinga anakaa, tulishatengeneza zizi. Kwa hiyo walivyotoka pale wakapelekwa kwa mamangu. Kwa hiyo sijahesabu, unajua bado nilikuwa kwenye fulana nini, lakini ng'ombe tulikubaliana nao I think kwa sababu ng'ombe moja ni milioni 3.5 wale wakubwa. I think walikuwa ni ng'ombe 100 nadhani tulikubaliana. Kwa sababu wengine hawakuweza kufika pale, wengine walienda straight kwa mama.
Okay.
Wale walioonekana pale ni wachache.
Kwa ng'ombe 100 ndo mahari ya Hamisa.
Ilikuwa ni ng'ombe kama 150. Kwetu ni kisheria, mtoto mimi natoka familia ya chifu.
100.
Kwa sheria yetu unaolewa na ng'ombe, tena wanakuja kule kwetu kijijini wanasawaga, yani wanaume wanaenda zizi la kule wanakooa, waenda kusuaga. Lakini kwa sababu sisi hapa ni mjini ndio umeona wamekuja na gari.
Kwa hiyo ni ng'ombe 150 ama
Ndio nilichokuambia, na kiasi cha pesa ambacho siwezi kukitaja.
Hatimaye jambo ambalo tulikuwa tunalisubiri kwa hamu kuishuhudia ndoa ya Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki imetamatika ikiwa ni tarehe 16 mwezi Februari mwaka 2025. Hamisa Hassan Mobetto kwa sasa ni mke rasmi wa Aziz Ki, jambo ambalo kwa kweli watu wengi wamelifurahia kwa sababu kama unakumbuka toka zilivyoanza kutoka taarifa kwamba Hamisa na Azizi wanakwenda kuwa mke na mume, ni maneno mengi sana ambayo yamepita hapo katikati, lakini ukweli ni kwamba alipangalo Mwenyezi Mungu siku zote hakuna mwanadamu ambaye anaweza kulipangua. Sasa mengi sana yamepitika katika maisha ya Hamisa Mobetto, lakini kubwa zaidi ambalo watu wengi wamelifurahia ni kumwona akipata furaha yake, kwa sababu Hamisa amekuwa akitajwa kama moja kati ya watu ambao huwa wanaingilia mahusiano ya watu. Watu wanamuitaga nyakunyaku kwamba alimnyakua Diamond kwa Zari, mwisho wa siku akaishia kuzalishwa akaendelea na maisha mengine. Kwa Majizo sijui alimnyakua nani, kwa sababu hata Lulu Elizabeth Michael alimkuta Hamisa akiwa tayari amekwisha zaa na Majizo. Lakini pia hata kwa Stephane Aziz Ki kuna yule mwanadada aliyezaa na Aziz Ki anaitwa Vanessa Kashera, ambaye inadaiwa kwamba Hamisa amekuwa nyakunyaku pia katika penzi hilo, amemnyakua mume wake kwa Vanessa Kashera. Sasa shughuli imefana kweli kweli, kila mmoja amekuwa na mtazamo wake. Kuna ule waraka ambao ulikuwa ukitrend katika mitandao ya kijamii ukionekana kwamba umetoka kwa mama yake mzazi na Stephane Aziz Ki ambaye anakwenda kwa jina la La Sanat Aziz Ki. Kuna kitu ambacho amekizungumza Mwijaku, kwa sababu yule mama katika waraka wake alikuwa akipeleka shutuma nzito kwa rais wa klabu ya Yanga Bwana Engineer Hersi Said, akidai kwamba amepewa na nani ruksa ya kumwezesha Aziz Ki. Wao kama familia hawajaweza kuhudhuria, yeye amekuja tu kichwa kichwa, anasimama kama baba wa Aziz Ki, kivipi anaenda kufungisha ndoa hiyo? Mambo yamekuwa mengi, lakini kuna taarifa ambazo amezitoa Mwijaku leo. Mwijaku anadai wazazi wote wawili, yani mama na baba wa Aziz Ki, walikwisha tangulia mbele za haki, yani walikwisha fariki miaka ya nyuma huko iliyopita, na yule ni step mother tu wa Aziz Ki ambaye pia ni meneja wake. Na Mwijaku akadai yule mama na Aziz Ki kuna mtafaruku kidogo ambao unaendelea kati yao, kwa sababu mkataba wake wa kwanza aliosaini na Yanga, yule mama ndiye alichukua pesa zote za Aziz Ki. Mkataba wa pili inasemekana hakusaini yule mama, aliusaini Aziz Ki mwenyewe na pesa yake akawa ameichukua mwenyewe, ndipo ambapo maneno yakawa yamepatikana. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea katika shughuli hizi za Hamisa ambazo zinaendelea, bado moja iliyobakia. Stori za watu wengi sana katika mitandao walikuwa wanasema kwamba sidhani kama itakuwa ni ndoa, au Azizi anaenda kumuolea mtu au nini au nini, lakini mpaka inafika hatua ya mwisho ndoa inafungwa, inaonekana kwamba ni kweli Azizi ndiye mume wa Hamisa. Jamani, watu wamebaki vinywa wazi. Kila mtu anajiuliza kumbe kweli hawa watu kumbe wako serious, wako serious. Ndio, Hamisa ni mke wa mtu kwa sasa. Yani hata wale haters, watu ambao walikuwa wanachuki, walikuwa hawafurahii ndoa yao, asilimia kubwa wameanza kumuunga mkono. Kila mmoja, jamani, mmependeza, mashallah, alf mabruk, sijui nini. Akati wao ndo walikuwa haters namba moja. Jambo limeenda kama lilivyotarajiwa. Mtazamo wako ni upi katika hili? Tupe comment yako sehemu ya comment.
Hamisa, unajisikiaje leo kuwa mke wa mtu?
Najisikia vizuri sana. Yes, alhamdulillah.
Azize, say something about today.
I'm just happy, and then what I can say is thank God.
Where did you guys meet?
In South Africa, yeah.
Then what happened?
She was like something had happened to my life, like when I see her, she give me straight this hot. Oh,
Salehe inatosha jamani.
yeah.
Why Hamisa?
Why? Because since the first time I met her, I was sure she was the one I will marry. Because
Chochote cha kumalizia Hamisa kuhusiana na siku ya leo?
Kwanza kabisa napenda kushukuru Mwenyezi Mungu, napenda kushukuru familia yangu, napenda kumshukuru mume wangu. Yes, I'm very happy. So sina maneno mengi sana. All that I can say right now is alhamdulillah. Yes.
Mahari ni wewe ulichagua ama mama alikuchagulia?
Si wajomba ndo alijibu barua, niache.
Mwenyezi Mungu anakupa kitu kwa wakati. Aliyekushinda kwa kuongea mshinde kwa kukaa kimya.
Itakuwa nyingi sana. Tumeozesha. Naomba niwahakikishie kuna maneno maneno yanatembea. Ndugu wa bwana harusi wametoa ridhaa zote. Ukiona mtu anaongea, tambueni kuwa huyo ni mchota upepo. Hatutoi kiki. Hatutoi kiki. Mkataba wa kwanza ameiba. Mkataba wa pili Yanga ikasema tunamlipa mwenyewe Aziz Ki, jasho linakutoka mshipa unakusimama. Mwizi ni mwizi tu. Kwa hiyo roho inamuuma. Mkataba wa pili hajaona, anza kutetea habari za wazazi, ndugu wa karibu wametupa baraka zote. Na leo usiku tutawaombea wazazi wake Aziz Ki waliotangulia mbele ya haki, tutawaombea dua. Semeni amin. Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Dua makbul mama yake Azizi ambaye alitangulia mbele ya haki. Mungu aendelee kumrehemu, aendelee kumlaza mahala pema peponi, ambapo amemwachia ndugu yake ambaye ametoa ridhaa leo kumwezesha, sio yule anayepuyanga puyanga unaandika waraka Instagram. Semeni amin. Kazi iko sawa.